Shetani amemeza visu vitamkata yeye mwenyewe tumboni. Tulienda kuhubiri Lushoto, wachawi wa Lushoto wakataka wazuie, wakashindwa. Mkutano ukaendelea mbele. Tulienda kuhubiri Sumbawanga mjini, wachawi wa Sumbawanga wakataka wazuie, wakashindwa. Mkutano ukaendelea mbele. Tukaenda kuhubiri Kondoa mjini, wachawi wa Kondoa wakaungana wazuie ule mkutano, wakashindwa. Ule mkutano ukasonga mbele. Tumeenda kuhubiri maeneo ya Same, tumeenda kuhubiri Msumbiji, wachawi wa Msumbiji wakaungana kuzuia, lakini injili ikasonga mbele. Tukaenda Malawi, injili ikasonga mbele. Tukaenda Zambia, injili ikasonga mbele. Tukaenda Zimbabwe, injili ikasonga mbele. Tukaenda Kenya, injili ikasonga mbele. Tukaenda Uganda, injili ikasonga mbele. Tukaenda barani Ulaya, wachawi wa Ulaya wakataka wazuie, injili ikasonga mbele. Wachawi wawe weusi wawe weupe, hawatazuia injili ya Yesu Kristo, lazima isonge mbele. Haleluya, haleluya! Hebu mshangilie Yesu Kristo ya. Piga kelele, haturogeki, haturogeki, haturogeki. Kwa nini haturogeki? Kwa sababu tunaye Simba wa kabila la Yuda anayeweza mambo yote. Huyo ndiye furaha yetu, huyo ndiyo tuna maana tunaringa. Haturingi kwa sababu ya sura nzuri, haturingi kwa sababu ya suti, tunaringa kwa sababu tunaye Yesu. Haturingi kwa sababu tunajua Kiingereza raha, tunaringa kwa sababu tunamjua Yesu. Haturingi kwa sababu ya elimu zetu, haturingi kwa sababu ya wake zetu, haturingi kwa sababu ya fedha au magari. Tunaringa juu ya dunia hii kwa sababu